Praise God. Amen. You know, you are becoming the keyboardist, so you need to be coming very early.
By 6.
Pray to God that you start coming very early. I thank God so much for all of us that are present in the church. And when I see all of you, I thank God because you've decided to follow Jesus. And having kept everything away so that you come in church in such a morning, it is another eye, it is another zeal that we have for God. And sometimes I sit down and look at the Bible and reason with the Bible and see what the Bible says. And I become well elevated with the words that comes from the Bible. One thing I would like to say is that last week, my brother really ambushed me. He just said, our pastor is here and he's giving us the word. So I just stood up, and today our sister has also just said, "Pastor will give us the word. It's so good. I love it." And sometimes just even send a text. You say, "Pastor, this morning is for you." Amen. Yeah, we have the word of God ready because the Bible says, even when you stand before the court, don't be disturbed of what you say. When you just stand there, I'll give you the word. And you see, sometimes that is how the word of God is. Even if sometimes we try to prepare as much, you may stand up and then you get that things will just change. Kwa sababu ukiangalia hata manabii hawakukuwa wanaambiwa wakati mwingine neno mapema. Anaambiwa rudi, alafu anaambiwa ukirudi nitakuambia chenye utasema. So anarudi, alafu akifika hapo ndiyo neno la Mungu inafanya nini? Inamkujia. Na anasema iko hivi, Mungu amesema hivi. So it is true, God give us what to speak when we stand up, even if we don't prepare, but it's good for us to be preparing. Amen. Yeah, don't feel bad about it, and because I'm always ready with the word. And one thing I would like to say, men and women of God, is that the devil really fights, and the devil comes in different ways. And he takes so many approaches. Kuna in the TikTok, kuna mtu ambaye kwamba alianzisha channel fulani, hiyo channel anajiita My Secret. So hiyo My Secret, mtu anasema siri ambayo kwamba amefanya na watu hawajui. So huyu kuna msichana mmoja alikuwa anasema siri yake. Akasema siri yake ilikuwa ni kwamba every time anapoenda skuli anakuwa namba ya mwisho. Na alikuwa na msichana mwingine rafiki yake. Huyu msichana kila mara she was the best, she was the best. Sasa ikawa kulikuwa na Parents Day. So Parents Day, watoto wenye wamefanya vizuri walikuwa wanazawadiwa, walikuwa wanapewa mazawadi. Sasa ikawa nyanyake alipokuja kwa Parents Day, nyanyake hakufeel vizuri vile aliona rafiki yake anaitwa kupokea zawadi nyingi na huyu mjukuu wake hakukuwa na hata mmoja. So akamwambia mjukuu wake ya kwamba on Monday nataka urauke skuli, alafu chukua kitabu ya huyo msichana rafiki yako uje nayo hapa. So alirauka akaenda akachukua kitabu. Alipochukua kitabu asubuhi hiyo, in the evening akapelekea jirani wake. Alipata kama jirani yake ana utter some words, eh?
Na hata some words, alafu anatumia vitu vingine. So akachukua, alisema alishtuka alipoingia kwa hiyo nyumba. But things happened. Aliporudi skuli, ule mwenzake alianza kuperform poorly, mpaka alikuwa sema wakati walimaliza form 4, yeye alipita na D+ akaenda university. Ule rafiki yake alipata D minus. Na yeye alienda university akamaliza. So alikuwa sema ule rafiki yake mpaka saa hii maisha yake haiko sawa, lakini bado ni marafiki. So alikuwa sema hiyo ndio siri yake. So people have so many things that the devil does around them. Kuna watu ambao kwamba walikuwa wazuri, lakini unaona nyumbani kwetu kuna lines ya kuanika nguo. So mtu anaweza kuanika tu nguo mahali popote. I was seeing my sister sometimes used to complain ya kwamba suruali yake ya ndani haiko tena. So angeuliza, angeuliza, then after a year unapata hiyo suruali iko tena, imeregeshwa kwa kamba. So the devil really fights us and he works in several ways. So mara nyingine tunasema when we are fighting our war, we should not be like people who doesn't know the weapons that the devil is using against us. He's using so many, but God is making us to stand. The Bible that my sisters just read was saying what? That is wakati wetu wa CU, those were the key verses that we were using. That there was, in fact, they were saying those are the nine numbers to dial. Alikuwa sema kama uko na shughuli yoyote na Mungu, kuna namba nataka udial kwa Mungu. And what is the number? Alikuwa sema ni Jeremiah 33. Now, so he's saying, call me and I will do what? I will answer. There was a time mkubwa wetu alitoka Nairobi na alikuwa atuambia kwamba nyinyi watu wa Mombasa mnapenda protocol nyingi sana, na mimi nawaambia kuanzia leo nawapatia namba yangu, if there is anything just call me and then I will act on whatever you want. Just call me direct. So God is giving us a direct authority that we can call on him direct without going through other person. You see, kuna dhehebu zingine ambazo kwamba unaambiwa lazima uende through the pastor. Hata kama ukifanya dhambi uende through the priest, ndio umwambie priest dhambi zako, ndio priest akusamehe, alafu Mungu anafanya nini? Anakusamehe. Lakini anatuambia kwamba call on me when you are in a problem and I will answer you. Now, there was a time I spoke here about kitu inaitwa qualification. And I asked, do you qualify? Already you are sick. Are you okay now? I'm very sorry that every time I try to call you, someone just calls me. And then hiyo simu yangu na yako inapotea tu hivyo. Is what happened to me with the Danish as well. I wanted to know how maybe the child is doing. Dennis. Every time nikishika simu nasikia kama jana, I really wanted to call him. Then nikishika simu hivi nataka kumcall pastor na nipigie simu. Oscar, you going to the meeting in Likoni? Nasema, Pastor, I'll be going lakini late kidogo. Kumaliza. Ilipofika some other time na Madoa akanipigia. Yaani najaribu kumpigia na Madoa akanipigia. Oscar, tulikuwa kwa mkutano. So pole ndugu. I think I'll be working with the diary so that I just remember.
Because it is not good ukimpigia mtu simu usikie kwamba ni mgonjwa ama kuna mtu mgonjwa, alafu ukae tu throughout the week. Hata kama unamwombea, is good you ask about the person, how the person is doing. Hallelujah. Now today I will not, I will speak vile Mungu atanipatia neema niongee. Kuna mwanafunzi wa Yesu alikuwa anaitwa Marko. Kuna jambo ambapo kwamba tunapata tu kwa Marko peke yake, ambapo kwamba Marko aliandika, na hiyo inapatikana katika Biblia ya Marko 16:17 hadi 18. Hapo ndio nilikuwa nataka tuongee kidogo, and then tukishaongea kidogo tutaomba Mungu.
Marko 16.
17 hadi 18.
Maandiko inanakili. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Amen.
Amen.
Can you tell your neighbor qualification?
Qualification.
So, do you have qualification? Jesus is talking of some of the things that will justify that somebody is do what? Is a believer. Amen. Sister wetu Irene, when you become sick, you go to a doctor. And a doctor may just examine you na aseme wewe ni mgonjwa na ni ugonjwa fulani. Hata pengine saa zingine hujamwambia, lakini saa zingine anaweza assume akuangalie aseme huyu ako na ugonjwa fulani, lakini anyamaze kidogo aseme "Ah, okay, sema how do you feel," ili ajustify whatever ugonjwa ambao kwamba inaweza kuwa iko ndani yako. Bwana asifiwe. Sasa there are things that ukitembea itaonyesha kwamba wewe ni mgonjwa, lakini sasa those are what we call the signs. But now Jesus is talking, is addressing people and is telling them the signs that will show that you are a real believer. Na anasema waaminio watakuwa na ishara kama hii, kama haya. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Our Christian life is not a powerless life. Our Christian life is a powerful life. And we need to walk in authority of our Lord Jesus Christ. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
We had a youth conference in Nairobi that ended on Friday. And I listened to only a few sessions. There was one session that really touched me. Asifiwe Mwokozi. And the person who was speaking was concluding the word of God. Aliongea juu ya maneno mingi sana, lakini sasa wakati alikuwa anamaliza, alikuwa sema hivi, alikuwa anasema ya kwamba kuna siku moja aliitwa kwa mkutano fulani. Alipoitwa kwa hiyo mkutano, what happened was this. Mhubiri akaletwa alete nini? Alete neno. Lakini sasa alikuwa ajaribu kugonga huku na huku huku na huku. Alipomaliza, people were encouraging him. When we meet, when we have a conference, unaweza pata kwamba wageni wenye wameitwa kuhubiri wamewekewa katika room fulani, So wakati watu wanaenda break, wanaenda kwa hiyo room kwa dakika kidogo, alafu ndio wanarudi wanaendelea na another session. So what happened was this. Watu walikuwa wanamwambia, "Hey brother, thank God for you. God has really used you. And it is good." So kuna brother moja alikuwa anamzungumzia, akasema, wapendwa, tusimdanganye huyu brother, tumwambie tu ukweli. Akamwambia, ndugu, what is happening is this, ulipiga tu hewa. It is good to encourage you, but it's also good to tell you the truth. Either au kuomba ama au kufanya enough research kwa neno ambapo kwamba ulikuwa unakuja kuhubiri. Kwa hivyo brother, next time don't waste people's time. Ukipewa uwanja kama hii, ufai tu kuamuka kuenda kufanya nini? Kukuja uongee mambo zako. Either pray or prepare yourself well. Amen. So akasema hiyo ukweli ilienda naye. Alipoenda, he was supposed to speak the next day. And alipoenda mahali alikuwa hakulala kwa sababu alikuwa anafikiria maneno ule brother aliambiwa. Kwa sababu hakuwa anataka ambiwa ya kwamba brother, you have not yet prepared, you've not yet prayed. So now what you are doing ni kupiga tu nini? Hewa. In fact, you are doing what? You are wasting people's time because hatuelewi chochote. Message yako haina mkia, haina kichwa, haina ushaona, you see when you have a glass, glass doesn't have a handle, eh? So if it is hot, you don't know ushike na wapi kwa sababu haina nini? Haina handle. So amen, welcome pastor. So wakamwambia kwamba brother, next time may God give you an advice so that you equip yourself and work on your message intensity. Now, we are talking about the power that God is giving the believers, and is telling them some qualities that will follow those who believe and those who trust upon the Lord. And he's telling them that that is the first one. We mentioned the first one. We are reading Mark 16, 17 to 18.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Amen.
Amen.
Tutaendelea tu moja kwa moja. Biblia inasema kwa jina la Yesu Kristo tutatoa nini? Tutatoa mapepo. Na kuna wakati mwingine Yesu alipotuma wafuasi wake, Biblia inasema walipoenda kurudi walikuwa na raha sana, wakasema hata mapepo wanafanya nini? Wanatusikiliza. Then akamwambia, don't just be happy because the demon listens to you and they go away, but be happy because your names are written in heaven. So it means that if somebody has these signs, then it shows that you are a real servant of God. Asifiwe Mwokozi. Kule kwetu kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Wachara Ong'any. Wachara Ong'any was used so much with God during some times back when the revival really came in the Anglican and spread to the Catholic and other churches. Bwana asifiwe. That was in 80s and 90s. And Wachara used to say one thing. Yeye angeketi na wahubiri. Amen. Alikuwa apenda sana kuketi na wahubiri na angewaambia kwamba wewe mhubiri, kama unahubiri na kuna mapepo zinatoka, then utakula mamako. Bwana asifiwe. He was telling them utakula mamako. So he was telling them that for God to show himself in you, there are signs that must follow you, that must walk with you as a servant of God, ya kuthibitisha ya kwamba wewe unafanya nini. There are signs that the Bible speaks about the spiritual gifts, ambao kwamba one of them ni maybe prayers and such like, ambao kwamba those that come with the spiritual what? Spiritual gifts.
But now there is a justification that the Bible brings that accompanies every believer. And he's saying that every believer will have this sign. So as a servant of God, you are working with authority. And he's saying every believer will be against the devil. The Bible says you'll be casting the devils out. Amen. You will be commanding the devils out. So that is not just upon the pastor only to do that. And that is why sometimes when I look at our church, Voice of Salvation and Healing Church, I become very happy about the administration of all this, because kuna makanisa ambapo kwamba pastor ndiye anafanya nini? Yeye ndiye anatoa mapepo. Yeye ndio ana. But in the voice here, Voice of Salvation and Healing Church, unapata mapepo, pepo ikipata mtu, everybody is on that person. And everybody is praying so that is commanding the devil to do what? To leave. Because it is our work to do what? To command the devil and to deliver people. So Jesus is sending us to go and deliver the world. Deliver the Satan. Na ukiangalia katika Biblia Takatifu, Biblia inasema kuna wakati mwingine ambapo kwamba Yesu alikuwa anatembea na alikuwa na rehemu wenye walikuwa wanateswa na ibilisi Shetani. So ukiangalia ulimwengu kote, Shetani anatesa watu. Shetani anafanya mambo mabaya, sifiwe Mwokozi. So Biblia inasema mtatoa mapepo kwenye watu. Amen.
Amen.
So ask yourself, has it ever occurred to you that you are preaching or not even preaching, lakini kuna mwenye anateswa na Shetani na umewahi kuja kwake na uka exercise the authority that God gives you? Amen. God gives you. So let us not be a powerless Christian. Let us exercise the authority. We used to have somebody in Bush here, alikuwa anaitwa Dr. Otieno Munala. Dr. Otieno Munala was a doctor, a scientist doctor. And he used to say that if you look at the science, there are some chemicals that if you mix together, they explode. Amen. They explode. And somebody will speak of sulfuric acid and such like. So he was saying that these people must have tested these things in order to know that this thing will do what? Will explode. And that is why they are telling you that usikae karibu na petroli kama uko na moto, kwa sababu it will explode na itafanya kitu kibaya. So he was saying, why don't you experiment your gift, your God-given gift? Kwa sababu hautajua ya kwamba uko na nguvu ya kutoa mapepo pasipo kufanya nini? Kuweka mkono kwa wenye wako na mapepo ili mapepo zifanye nini? Zitoke. Ukicommand katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Biblia inasema katika jina langu mapepo yatafanya nini? Yatatoka. So Biblia inaponakili hivyo, then you as a servant of God, just do the work of God and then leave the rest to God. Amen. Amekucommand ya kwamba enda pray for the sick, and then the sick shall do what? Shall be healed. Okay. Bwana asifiwe. So we have authority that we are walking with that is commanding us to follow Jesus. Wana youth, wacha niwaambie, wakati huu ndio wakati wenu. Kama ni kutafuta Mungu, mnaweza tafuta Mungu, kwa sababu wengi wenu hawajapata jukumu nyingi ambao kwamba inaweza kuzuia kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu pastor anapotoka kwenda kutafuta uso wa Mungu, kitu ya kwanza anauliza kwamba niko na familia, nitawaacha vipi? Asifiwe Mwokozi. Lazima atafute kitu aachie familia ndio aende even for 3 days of prayer and fasting. Lakini wewe ukiondoka umefanya nini? Umeondoka. No one will cry behind ya kwamba iko hivi na hivi. So wana youth, if it is the time to be crazy, to be crazy for God, this is the time to be crazy for God. If there is a time that you can call yourself heavenly bound, this is the time to call yourself heavenly bound. If there is a time to Amen. To cast out demons. This is the time of casting out demons. I remember sometimes back, there was this servant of God called Samuel Abok. And Samuel Abok was in Uyoma preaching the gospel of Jesus Christ. And when he was there, so many demons came out of people. And when he left there, there was another meeting organized somewhere in Ugenya. When he went to Ugenya, praise be to the name of the Lord, those demons cried. They said, when we were in Uyoma, you drove us away. Now, when we went to Asembo, you drove us away. Now we are in Ugenya. You want us also to go away. Where are you taking us? Bwana asifiwe. So that is somebody who is working for the Lord. Someone who is showing the seed of God in people. Someone who is the heavenly kingdom is being planted in him in order to do the work of the Lord. So I'm asking you, tangu uokoke, Biblia inasema utanena na lugha mpya. Wengine wanasema hiyo ni gift. Lakini Biblia inasema wenye wanafuata Yesu wote watanena kwa lugha mpya, ndimi mpya. So what we are saying, at one time or the other, a servant of God who is filled by the power of the Holy Ghost must at one time have a changed language, must at one time speak in tongues to show or to confirm what the Bible says. Because Biblia inasema hizi ni ishara kwa kwamba itafuata mwenye anafanya nini? Ameamini. Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Sasa kuna ishara ya mtu mwenye ako na malaria. Amen. Do you know any? Ya mtu mwenye ako na malaria? High fever. Sasa nyinyi mnaenda skuli na mnatuangalia hivyo. Ama huko nasi hapa? Hujawahi kuwa na malaria? Kuuma na kichwa. So ukienda kwa daktari useme mimi naharisha, daktari atakwambia tu hiyo si malaria. Amen. Ukienda kwamba kifua yangu ndio inanibana nini nini, hata ukisema niko na malaria, daktari atakwambia hauna malaria kwa sababu hiyo sio ishara ya nini. Sasa kuna ishara ya mwenye anaenda mbinguni wa Kristo. Mwenye anaenda mbinguni, Biblia inasema waaminio watakuwa na ishara kama hizi. Sasa it's not just a matter of sitting in the house of God, praising God, loving God. Hizo ishara, those signals must be experienced inside you. There is no servant of God who will just be seated in the church enjoying being in the service without having. If you look at the Aquilas and the other person, there were two people. These people were not renowned preachers, but they were people who could sit with somebody down and teach the word of God. Amen. So that is what we are saying tonight. Ya kwamba hebu jiangalie kama ishara za wenye wameamini ziko kwako, mtumishi wa Mungu. Ama tunatembea na wewe na hizi ishara ziko kabisa. Yesu mwenyewe alisema, na Mariko peke yake ndio ananakili ya kwamba kuna ishara ya wenye wameamini na hizi ishara zitakuwa ndani yao. Amina. You don't need to practice other tongues.
Amina.
Like you see, sometimes you've gone to some workshops and some seminars, and somebody tells you, he tells you just start like kwamba Kariobangi, Kericho, or Korogocho. So you see somebody just starts speaking things that is being taught. The language of heaven you cannot be taught. Amen? It is the Holy Spirit that will change your mouth, that will teach you the new language, that will teach you the new level. Amen. Na Biblia inasema tutaweka mkono katika kwa wale wenye wamefanya nini? Wagonjwa, na watapona. Asifiwe Mwokozi.
Amina.
Biblia inasema tutakaposhika vitu ambazo kwamba ziko na sumu unknowingly, hazitatuadhuru kamwe. And that is why I'm saying, however much someone is trying to take your clothes, To take to the doctor. Vile nilikuwa nakwambia waambia kwamba kuna masista wangu zangu ambazo kwamba kuna wakati wangeweka nguo kwenye laini na the next day nguo hazipo. After one year nguo imefanya nini? Nguo imerudi. Na pia unapoamini katika Mungu, you are in another world. It won't affect you. Biblia inasema however much someone wants to do anything against you, you don't belong to this world. You belong to the heavenly kingdom. Everything that someone wants to do to you. No, there was something that I was asking people sometimes back because they were telling me that wazungu walipokuja hapa Kenya, wale warogi wa kwetu, ukienda Kisii kuna warogi, ukienda no, tuseme hapa Coast, ukienda Kwale wanaitwaje? Wadigo wale, yeah, wale wanajua kurogi watu. In fact tulikuwa tunaambiwa wakati wa Kayabongo, tulikuwa tunaambiwa JCU walitumwa waende wafanye nini? Wasake au wenye walikuwa na watu. Lakini ile ndege iko juu yenye ina monitor inaona hao vijana, lakini hawa wa JCU wanapishana tu nao. Wa JCU hawafanyi nini? Hawaoni. Lakini ile ndege iko juu ndio inafanya nini? Ndio so anaambia, "Why did you shoot this guy?" So hatuwaoni. How can we? So hiyo ni nini? Dawa inafanya kazi. Bwana sifiwe. Lakini niliambiwa kwamba walipojaribu kuroga wazungu, wazungu hawarogeki. Amen. Kwa sababu kuna damu tofauti kidogo. Amen. Yeah, wakijaribu kuroga hawa Waafrika wanarogeka tu, lakini wale wazungu wakafanya nini? Wakashindwa kuroga. So we have another type of DNA. Amen. That God is giving us. Ambapo kwamba hata wakijaribu kuturoga haturogeki. Asifiwe Mwokozi. Because we have the power that we are moving with, the power of the mighty God. The Bible says that these signs will follow those who do what? Those who believe. So do you believe? Amen.
Amen.
So wana youth, tuombee Mungu sana. Hii ndio wakati wetu wa kutafuta Mungu. Tena usione we ni mdogo. Huu ndio wakati wako wa kutafuta Mungu. Utafute Mungu sana, sababu Biblia inasema Yeremia aliitwa akiwa na umri kama ngapi? Only 9 years. And he was called and he was being told, "You'll become what? Utakuwa mnabii." Sasa the Bible says these signs will follow those who believe. Na ukisoma katika, kwa sababu sisi katika masomo yetu, when we were growing up, we were told that the book of Acts of the Apostle you should have at the back of your mind. Ukitembea, you read the book of what? Of the Acts of the Apostle. So we were being told, master the book of Acts of the Apostle, because vile wanafunzi wa Yesu walivyotembea ndio sisi pia tunafaa tufanye nini? Tutembee na yale ishara na miujiza ambayo kwamba Yesu aliongea juu yao yalitendeka wakati of the Acts of the Apostle. And therefore everybody, a believer, especially a young believer, ought to read the whole of the Acts of the Apostle. Praise be to the name of the Lord. And when I started reading the Acts of the Apostle, I found out that wangeweka tu mkono kwa wenye wamefanya nini? Wameamini na wangejazwa na Roho Mtakatifu, wangejazwa na Roho Mtakatifu alafu wanene na ndimi. In fact, wakati huu ndio nani akasema? Petero akasema ya kwamba sasa nimegundua God is accepting all people because wanajazwa na the same same Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati ule wale wenye walikuwa wanajazwa na Roho Mtakatifu walikuwa ni wana wa Israeli peke yao, hao wengine hawakuwa wanajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini sasa walipoanza kutembea wakaona Roho Mtakatifu inajaza kila mtu na kila mtu anaongea kwa lugha tofauti tofauti. So akasema, nani atawazuia hawa wasio Waisraeli kwenda kubatizwa kama washajazwa na Roho Mtakatifu, wanaongea na lugha tofauti tofauti? Siku hizi mimi nashangaa kuna wenye wamejazwa na Roho Mtakatifu wanasema wamejazwa. Amina.
Amen.
Amen. Ya, wanasema wamejazwa na pastor, kama naweza kuambia kwamba hujajazwa sister, Pengine ataacha kanisani kwa sababu anaona amefanya nini? Lakini hata kuongea na ndimi kwa lugha mpya hajawahi fanya nini? Hajawahi ongea na lugha mpya.
Mm.
Na Biblia inasema hizi ishara, unajua kazi ya Mungu inaonekana, si kitu ya kujiwekea kifua.
Mm.
Amen.
Amina.
Ya, hizi vitu yani zinajidhihirisha tu ama zinajidhihirika.
Mm. Zinajidhihirisha.
Yes.
Mm.
They just show themselves in you.
Mm.
Si kitu ya kujiwekea kifua ama kusema mimi niko hivi na hivi.
Yeah.
They just show themselves.
Mm.
Just like the way we are, the signs, when you are talking about signs, mama ambao kwamba ni mjamzito, the signs will just show themselves.
Yeah.
Amen.
Amina.
Yeah, hata ukijaribu kuvaa longi kubwa sasa, amen. Kuficha nini? Kuficha mimba, bado zitakuja, tutakuona vile unatembea, tutajua tu huyu amefanya nini? Huyu ameshika mimba. Tutaona saa zingine utaanza kufanya nini? Kutapika tapika. Tutaona. Yes, Bwana asifiwe. So the signs will just show themselves if you are in Christ. And when Christ is in you, when you become a new believer, Bwana asifiwe sana. When you become a new believer, people will start even talking about you. Watakuwa sema, tunaona kijana fulani siku hizi amechange. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
So the Bible says, this gentleman, the apostles, when they laid hands, the sick could be healed. Na wakaanza kuona mambo mapya mapya. Biblia inasema kuna wakati Petero na Sila wakatembea. Walipokuwa wanatembea, asifiwe Mwokozi, wakaenda karibu na hekaluni. Walipofika karibu na hekaluni, wakapata kijana kiwete. Kijana akawaomba nini? Pesa. Biblia inasema alipoomba pesa, akasema, Petero akasema nini? Fedha na dhahabu afanye nini? Hatuna. Lakini chenye tuko nayo tutafanya nini? Tutakupatia. Kwa jina la Yesu Kristo, amuka na ufanye nini? Na utembee. Bwana asifiwe. Biblia inasema at the command wakamsaidia kufanya nini? Kuamka. Kijana akaamka akaanza kutembea. Kijana hakuwa anataka kukaa chini kwa sababu alikuwa anafikiria nini? Atarudi akae kiwete tena. Lakini Biblia inasema akasimama akatembea. The signs shall follow those who believe in Jesus.
Amen.
Nikimaliza niseme hivi. Usiwe Mkristo who is powerless, mwenye analia lia all the time, mwenye ana nguvu. We have the power. We are not powerless. Christianity is not a powerless religion.
Mm.
We have the power. The Bible says that we shall tread over the scorpions. Nyoka zitakuwa chini yetu.
Mm.
We shall walk over them. Hallelujah.
Amina.
Fellow members of this church, kitu kimoja nauliza ni kwamba, je, kama Biblia inasema ishara hizi zitafuata waaminio, je, zinakufuata ama wewe ni mtu wa kifua mwenye anajiwekea kifua, mimi nimeokoka, mimi nini nini?
Mm.
Lakini Biblia ndio inasema, so everybody need to seek God so that these signs may follow.
Mm.
Kuna apostle mwingine alikuwa anasema there was a time he realized that wakati mwingine kujiwekea kifua si kitu mzuri. Amen. Hakuwa sema kuna wakati trouble stuck in their family and he had to act. Naona mshaniacha. I'm concluding now. Asifiwe Mwokozi. Wherever you are, ask God that his authority may work with you, may walk with you, may show themselves inside. Tembea kama mwenye ameamini. Mungu mwenyewe athibitishe kwako ya kwamba you are of his.
Sababu hata tukisoma katika kitabu ya Hebrews 2, the Bible says that God confirmed his words by performing signs and wonders. During our time, signs and wonders are very few. In fact, some people go and manufacture signs and wonders. We've seen people wenye wanaambiwa fanya hivi, tushaona. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kuna mama fulani alisema, kuna pastor alimwambia aweke koo hapa ili ionekane ya kwamba pande huu imefanya nini? Imefura. So alisema aliweka hivyo, then akajaribu pia kutwist mdomo pia. So akatwist mdomo, alipoenda kwa kanisa, pastor akampoint. Huyo pastor akamwambia, hebu kuja hapa, nataka kusaidia huyu sister. Akamwambia, uliongea vibaya kuhusu watumishi wa Mungu, si ndio? Sister akasema, pastor, ni kweli, ni kweli. Then ambia, akauliza kanisa, nataka nimsaidie. Nimsaidie. Kanisa wanasema, hey, saidie, saidie yeye pastor. Then akamwombea. The next week akarudi to give testimony ya kwamba mimi mtumishi wa Mungu alinena kwangu ya kwamba nilikuwa naongea vibaya kuhusu watumishi wa Mungu, kwa hivyo mdomo yangu ilikuwa iko na shida mpaka ikawa hivi. Pastor anasema kanisa wanashangilia, kwa sababu kanisa hawafanyi nini? Hawajui, wanashangilia. Then anasema sasa vile mtumishi wa Mungu aliniombea, sasa niko sawa, I'm very fresh. Sasa mimi naomba tu sasa pastor niombee, nifungue biashara yangu ianze kuendelea. And pastor anasema sasa tutamfungulia biashara na mimi mwenyewe nitampatia 10,000. Ilipofika kwa kwamba pastor alifeli kumpatia 10,000, akaenda kwa press. Akasema ule pastor alinidanganya. Aliambia nifanye mdomo hivi. Sasa hiyo watu wa press wako very very waliongea na wale watu wa church wakachukua ile video clip. So wanapoongea kwamba huyu mama alienda kwa kanisa fulani akaambiwa aweke mdomo hivi, akaweka kwa mdomo ikawa hivi. Tunaona pia kwamba kweli alienda kwa hiyo church ikawa hivi na hivi. Bwana asifiwe. Kaenda kwa press kutangaza pastor ni mwongo. So people are looking, people are manufacturing wonders and miracles. Sasa wewe don't manufacture. Ukianza kumanufacture kweli watu watafanya nini? Watakuja kwako. Sababu people at our time, people are really looking for miracles and wonders. Yani people are really suffering. Mpaka ukiwaambia ya kwamba kuanzia leo nimepata maji kutoka Yordani. Hii maji ukinywa kila ugonjwa yote ya tumbo itafanya nini?
Itaisha.
Itaisha. Ukisema hii maji mwenye kuna 10,000 aje anunue. Amina, Bwana sifiwe. Watu watakuja na 10,000 na watanunua.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tulikuwa
Amen.
wacha niseme hii ya mwisho. Tulikuwa kwa Pastors Fellowship. Alafu pastor mwingine mwenye anashiriki kwa neno evangelism ako hapa Mombasa. Alituambia alienda, kuna wakati alienda Yerusalemu. Na alipoenda huko akaishiwa na fare. So ilibidi afanye mbinu juu chini ili afanye nini? Apate fare. So alifanya mbinu ya kupata ile maji sijui kutoka nini gani. Na alipata kiwango kikubwa kidogo. So alipokuja huku, aliporudi hapa, akasema, servant of God, God is great. God spoke to me to sell this water from river sijui Euphrates. This is the river that the servant of God anaitwa Naaman, eh?
Amen.
Naaman Mungu alimwambia ajichungulie mara ngapi? Mara saba. This water is very powerful. Today if you gonna have a taste of it, every nataka tu uweke tu kidogo kwa nini? Kwa beseni ile ule unaoga na shida zako zitafanya nini?
Taosha.
Zitaisha, zitaoshwa, zitaenda.
Ah.
Bwana sifiwe. So akatuambia this water will go for 50,000.
Hallelujah. Eh.
Na aliuza mpaka akapata 2 million. Bwana sifiwe.
Amen.
Yeye lengo lake ilikuwa ni kupata ile pesa ambayo kwamba alifanya nini? Alikopesha, alafu arudishie wenzao wenye walimkopesha ili abaki na kakitu. So he had to use a trick. And he was telling us that he had to do what? To use a trick because so watu wakanunua, na ni kweli wengine shida zao zikafanya nini? Zikaisha. That is the power of the
Sometimes unaamini uongo alafu inafanyika. The Bible says these miracles and wonders shall follow the believers.
Yeah. You're right.
Are you a powerless Christian? Or are you that Christian who is powerful? Mwenye anatembea juu ya neno la Mungu.
Hindi.
Yaani Yesu aliposema ya kwamba kuna kitu ambapo kwamba lazima mwenye amekubali Yesu, hii kitu itembee naye, ijionyeshe kwake. Inatembea na wewe na inajionyesha kwako pasipo kumanufacture.
Hey.
Amina.
Amen.
I want us to pray and pray to God that God, when you are saying these signs shall follow believers, may these signs walk with me, may these signs follow. Let us arise and pray.
Thank you, King of
Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we thank you, Lord, tonight. We give you glory and all the honor. You spoke, Lord and Father, that we go to the whole world and preach your gospel. You are saying, O Lord, that all these signs and wonders shall follow them that believe. Father, you are sending us, you are telling us, Lord, that in your name, Lord, we shall cast out demons.
Awinj Jehova makelo malo. Nying Yesu.
That in your name, O King of all glory, we shall speak, Lord, in a new tongue.
Ng'wono maber. Erokamano
That in your name, Lord, we shall lay hands, Lord, upon the sick, Lord, and that the sick, Lord, will get well.
Chunywa oheri Nyasaye Ne warruok makende Nyasaye.
That, Lord, when we catch anything poisonous, they will not have any effect on us.
Ne warruok mar adier Jehova In mane igolo
Father, I pray, tonight, King of all glory, may these signs, O Lord, be seen, Lord, to justify, Lord, that we are
Wawuotho kuom nengo mari Jehova. Wawuotho kuom hera mari Nyasaye. Wawuotho kuom ngima mari Jehova.
Anybody who believes
Wawuotho nikech iherowa Nyasaye.
yours in the name of Jesus Christ. May we move, O King of all glory, when your power, Lord Jesus, is
Chunywa paki wapuoyi. Chunywa oheri wuon ngima. Okinyi rwako marwa
Anybody who believes
Father, Lord, may we, King of all glory, walk, Almighty God, not like the fallen prophet, not like the fallen preachers, Lord, because the world, Lord, is full of such kind of people.
Okinyi ipuodha Nyasach ng'wono. Okinyi iwacho wadhi. Awinji Nyasaye Owinjore
We pray, O Lord, that Father, is you, Lord, to justify that we are yours, Almighty God, by showing miracles and wonders, Lord, to follow us, King of all glory.
Owinjore Rabi. Kaka wuoro. Kaka neno. Owinjori Rabi. Owinjori Nyasaye masomo.
For your word says, Lord, that we are children of signs and wonders.
Owinjori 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 Alali.
Father, our generation must be full of signs and wonders, because, Lord, that is what your word says, Lord.
Owinjori Nyasaye Erokamano kanisa mar Jehova.
Father, stand behind your word, King of all glory. That, Father, your people, King of all kings, gonna be filled by the power of the Holy Ghost.
In mana adier Nyasaye. In Nyasaye maromo.
Your people gonna reach out, oh Lord, to the world, Lord, even, Lord, to cast out demons in the name of Jesus Christ.
Nyasaye
King of all glory, we call on your name tonight. Father, Lord, fill your people in the power of the Holy Ghost. May your power, Almighty God, be upon your people, Lord, to drive out demons. The power, oh Lord, that Lord will cause us, Lord, to change the world. Almighty King of all glory, the power to heal the sick, to be present in this church, Lord, to be present, Lord, in this generation, Almighty God, King of all glory, your people can walk with your power and say, oh Lord, that God, you justify your word in them, and that Father, they are walking when they are healed, they are walking when there are no sicknesses, in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Hata ishara na miujiza zinazojidhihirisha
Father, show yourself.
zionekane
King of glory.
In the angry Lord,
kwa
justify your word in them.
jina la Mungu wa Israeli.
Hallelujah.
Roho iliyobondeka, roho iliyonyenyekea mbele zako, roho ya kushukuru, roho ya kuinua, roho ya kusifu, roho ya kujua wewe ndiwe Bwana.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Asante kwa utawala,
Amen.
Praise God.
asante kwa